Jamani, mliwahi jiuliza ni kwa nini watu wengi siku hizi wanapoteza na kupoteza imani zao katika makusanyiko? Ni kwamba watu wengi wanaambiwa kana kwamba ati Mungu hupenda roho. Ni sawa, huwa anapenda roho, lakini kama ni roho, wewe si ingekuja hiyo roho ingekuja kanisani peke yake. So wapendwa, Mungu anasema hivi, mwili ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Na wewe unasema ati Mungu huwa anapenda roho. So kile ambacho unachokifanya hapa nje ndicho kinaonyesha kana kwamba uko kwa roho iko hivyo. So wapendwa, ningewasihi hivi, tufuate neno la Mungu na tuachane na mambo ya kufuata watu. Manake siku hizi ukisikia mtu akisema hivyo, mfuatilie vizuri, utapata atakwambia niliambiwa hivyo na fulani. Yeye hata maandiko huwa hajui kusoma, na maandiko ni adui yake, sababu yeye huwa hasomi maandiko matakatifu. So wapendwa, tufuate neno la Mwenyezi Mungu na tuangalie ni nini ambacho kitakacho tufanya tukae kwa mfano mzuri. Kama vile Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, alikaa maisha mazuri, hakusema ni roho ndio Mungu anataka. Alisema kana kwamba kila mtu aliye na mzigo wake ama aliyebeba akuje kwake na atampumzisha. Na ukikuja kwa Mwenyezi Mungu na akupumzishe na wewe umbebe tena, itakuwa tu ni kazi ya bure. So ni vizuri tukiambiwa tusifanye hili na maandiko matakatifu tusifanye. Manake siku moja tutakuja kupata tulikuwa tunafunza neno la Mwenyezi Mungu na wengi hawakuwa wanalipata. So asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na awe nanyi. Amina.